Yes, so haya ni maelezo yote ambayo yana align na kile ambacho nimezungumza kwamba ili uweze ku create a sale, kama unataka kuwe na mazingira mazuri ya ku create a sale, ni lazima uwe umeelewa hitaji la mteja. Yes, yapo yale mazingira ya kufanya sale blindly, anakuja tu mteja unadili naye anaondoka, anakuja mteja anadili naye, lakini if you want to make it sustainable, ni vizuri kutambua mahitaji ya wateja, na sometimes inaweza ikawa beneficial kwa sababu you might learn a pattern ambayo inawaunganisha group of customers kwamba aina fulani ya wateja kumbe mahitaji yao ni haya hapa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kudili nao na hii pia ni vizuri kuelewa namna bora zaidi ya kuuliza maswali, kwa sababu sio wateja wote wanapenda kuulizwa maswali, na sometimes kuna baadhi ya maswali yanatakiwa yaulizwe vizuri ili yajibiwe vizuri ama yasimchukize mteja. Kwa hiyo lazima kuwe na questioning technique ambayo itamfanya mteja afunguke zaidi. Kwa kadri mteja anapofunguka, maana yake inakuwa inaleta manufaa makubwa zaidi kwako katika kuelewa nini hasa anataka na bidhaa gani hasa itamfaa na benefit zipi utazitumia kushare kwake ili aweze kushawishika. So kwenye kuelewa haya yote, listening is one of the greatest tool. Kama kuna changamoto ya kumsikiliza mteja, maanake kama mteja anaongea unafanya vitu vingine, ama mteja anaongea wewe you are focusing on asking another question, ama unahisi kama mteja anakupotezea muda, maanake you might be missing a lot. Kwa sababu mteja anapoongea zaidi ndo chances kubwa zaidi ya kumsoma vitu gani hasa anahitaji na namna gani ya kumaddress ili mwisho wa siku aache hela yake na aondoke akiwa ameridhika. So for a successful sales creation, more than 75% of the conversation having with the customer should all be about him or her and their challenges. Lazima ni point ambayo ndo nina emphasize ile point ambayo tumeshaongelea kwamba asilimia kubwa ya conversation lazima idili zaidi na mteja na mahitaji yake. Ikiwa 75% wewe ndo unazungumzia product yako, ni ngumu kujua mteja wako anadili na kitu gani. So you might be wasting your time, a lot of time, kudili na mteja ambaye sio wa kwako. So I can go back to the very first scenario ambayo nilikuwa nimeielezea kwamba a door salesman amekuja amegonga geti, amespend karibu 2 minutes kugonga geti, ametoka mtoto kumsikiliza. Alivyotoka mtoto kumsikiliza, kijana wa miaka 17, 17, 16, akaanza ku details product zake, kuelezea na nini na kumshawishi anunue. Kijana alivyoshindwa akashukuru, akaondoka zake. Sasa huyu salesperson amepoteza muda wake mwingi sana kwenye kufanya hii biashara kwa sababu amekutana na wrong customer na kushare the wrong message. Lazima atambue kwamba ndani ya nyumba yoyote, familia, mnunuaji lazima kuwe na mtu mzima, lazima kuwe na baba, lazima kuwe na mama. Hakuchukua hata initiatives za kuuliza kama kuna baba, hakuchukua hata initiatives za kuuliza kama kuna mama ili azungumze naye, kwa sababu hawa ndo watu ambao wanampatia hata kijana huyu fedha kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo hii peke yake maana yake amepoteza muda, na kama hichi ndo anachokifanya kila siku, maana yake anazunguka the entire day meeting the wrong customers, sharing the wrong messages, na mwisho wa siku anapata asilimia ndogo sana ya mauzo. Kumbe akifanya effectively, akitumia asilimia kubwa, akianza kwenye maandalizi na kushare the right messages, anaweza kumaximize the sales. Kwa hili ni jambo moja kubwa ambalo nikaona ni vizuri ku associate with our very first scenario ambayo nilikuwa nimeshare. So kuna maeneo mengine ambayo ni muhimu sana kuzungumzia na kuyafanyia kazi. Issue ya kwanza ni enthusiasm pamoja na assertiveness. Enthusiasm tunayozungumzia maana yake a salesperson, unapoizungumzia biashara yako, mteja lazima aone namna unavyoiongelea, lazima aone kwamba unaijua, unaielewa Na unayapata vizuri zile benefits. Lazima asome from your facial expression, body language, namna unavyotoa maelezo, lazima aone unakiamini kile unachokizungumzia. Sasa mteja huwa hajali una mudi gani siku hiyo. Hajali umegombana labda kama umeoa, hajali umegombana na mke wako, au kama umeolewa labda hajali kama umegombana na mme wako, ama kama umegombana na your fellow colleagues, hajali, so long as you are in a good mood. Maana yake hiyo, I mean you are in a bad mood. Maana yake hiyo ni moja ya sababu ya mteja kuto furahia mazungumzo kati yako wewe na yeye na akaondoka bila kufanikisha biashara. Kwa hiyo enthusiasm ina play a big role katika kuweza kuleta ama ku create sales. Na terminology nyingine ni assertiveness. Assertiveness hii ni kwa maana ya kwamba inafanana na aggressiveness. Aggressive maana yake you are forcing the customer to buy, kwamba chukua hii hapa, hii itakufaa, chukua hii hapa, fanya hivi. You are being aggressive into wanting the customer to get your product ama service. Lakini assertiveness yenyewe inafanyika in a polite way, kwa maana ya kwamba unamwambia mteja if you would take this, kama ukichukua hii bidhaa basi itakuwezesha wewe kunufaika hii hapa ama yani you create expectations za mteja kuchukua bidhaa, unamtengenezea mazingira ya mteja achukue pasipo kuwa na mtazamo kwamba unamlazimisha ama namna gani. Kwa hiyo hizi ni staili moja, ni moja ya staili ambazo zinafaa sana katika kutengeneza mazingira ya mteja kununua bidhaa. Can we go to the next slide, please?